Marahaba. Umenisikia mimi ni mama msaada au? Au hapa ni kituo cha msaada kusema mtu kila mtu akija tu apate msaada? Eh? Wewe una wazazi mpaka unakuja hapa unataka kula, huna wazazi wewe? Au umesikia hapa ni kituo cha yatima? Yaani kwa nini wewe mtoto unakuwa uelewi? Nimeshakukataza mara ngapi kwa hapa ofisini kwangu mimi sikuhitaji. Hivi mimi nafanya biashara na kufaidisha wewe? Mimi mwenyewe na watoto, sawa? Wanahitaji kusoma, wanahitaji kula. Samahani, kuanzia leo sitaki nikuone ofisini kwangu. Shika. Na ukirudi tena hapa, miguu yako halali yako.
Mama lishe, saidia huyu, huenda Mungu akakuletea rehema nyingi zaidi ya hizi ulizokuwa nazo. Unamtupia chakula kama mbwa.
Ungekuwa wewe una huruma Benja, ungemnunulia yule chakula.
Huyu anaweza kula sufuria nzima huyu.
Wewe umepata kula, mengine hayakuhusu. Sijui unanielewa?
Shoga yangu jinsi navyokupendezesha, alafu uende huko usiniletee wateja. Maana nimejitahidi.
Kuna mtu anajisifiaga mwenyewe, ila hata usijali.
Ndio nakuambia, maana hapa ya kumalizia haraka haraka nipambe na mama pale.
Hivi lile gauni nilokuletea limekutosha kweli?
Shoga yangu limenitosha. Nataka jamaa siku ya birthday yangu ikifika tu ndo nivae. Maana tarehe 25 sio mbali. Wewe acha.
Haya bana. Halo? Eh. Pale pale. Haya. Nakuja. Sasa hivi ndiyo nakuja. Haya poa. Haya poa.
Safari wapi tena?
Shoga yangu Idrisa kaniita. Hivyo hapa sina hata muda wa kupoteza.
Kwani imewadia? Waondoka, mbona simu hii hapa?
Ah. Unajua tena mimi na Idrisa tena nikisikia habari zake tena navurugwa. Kweli mama?
Haya basi utawasalimia huko kesho nije kunipa uhuru.
Oh, Mr. Benja.
Ah, Idris.
Yeah, naona upo unapanga panga mambo yako.
Eh, bwana nipo bwana na mambo sawa.
Nimekuja kutambua shemeji yako.
Ah, naona sasa umetoka kwenye utoto umekuja kwenye kijana sasa hivi mtu mzima bwana.
Hizo ni stage za kukua mwanadamu, lazima utoke kwenye utoto, kwenye ujana mpaka utu uzima.
Sawa, inamaanisha umepata shemeji hapo. Naamini sasa mambo safi.
Kama unavyomuona Bidimpozi.
Mambo sema.
Safi shemeji. Karibu shemeji. Karibu, jisikie uhuru. Ukija hata siku hapo peke yako. Safi tu, karibu.
Basi poa, mimi ngoja nikuache.
Ah bwana, shukrani.
Haina neno.
Ah, shemeji, karibuni.
Haya.
Kaka. Sawa.
Vipi?
Nimeleta neti hapa na machupa.
Yaani sasa mbona utafuta hivi? Eh? Kwa ndo mnatafuta tangu asubuhi. Eh, siku nzima leo ndo mnatafuta makopo yako. Mbona hata kama nikipima kilo moja ifiki?
Nisaidie pangu, nimekosa.
Je, nitakusaidia sawa? Nakupa 500 sawa?
Naomba.
Ah, usilie sasa, umesikia? Mungu yuko na wewe.
Mimi mada yoyote ya maana zaidi tu mada ya wanaume. Hivyo naomba usaidie kitu gani? Kama pesa unazo, magari unayo, nyumba unayo ya thamani, unahangaika kitu gani tena? Kuna mwanaume ambaye kukubabaisha mtu kama wewe? Mimi bwana unaniboa kwa kweli Zena.
Sio hivyo. Sio hivyo ndugu yangu. Kuwa na pesa, kuwa na nyumba, sijui nini, havihusiani. Mapenzi ni kitu kingine ndugu yangu.
Hata kama lakini Zena umezidi. Yaani inafika wakati mpaka mimi kama unanitia vitu kama hivyo naweza siku nyingine yaani si kukusikiliza.
Usifanye hivyo ndugu yangu, unanikosea.
Asante.
Sipende tena kuja hapa ofisini yangu, sawa? Nitakuja kukate shingo nitie mfukoni. Sipendi kuhudumia machizi hata.
Ah, Mr. Benja.
Ah, niambie bwana Idris.
Ah, mashallah nakuona umetulia hapo.
Ndio.
Naona umependeza.
Bwana.
Kiduka kimenona.
Maisha yangu safi, mambo yangu safi.
Ndugu yangu umeona sina kila kufanya nyumbani. Sababu naje kutembelea hapa.
Kaa kidogo tuongee.
Basi ina noma.
Idris, natamani uwe kama mimi. Sipendi kukuona ikiwa unapotea.
Napotea.
Wanawake Idris hawawezi kukupeleka zaidi ya kukupotezea muda na baadaye kuja kujuta.
Sasa wanawake, swala la wanawake na mimi na wewe linahusiana nini? Tunakosana. Swala la wanawake wangu mimi wewe alikuhusu. Tuzungumze swala la mimi na wewe. Si unanielewa lakini?
Idris, siku zote nikwambia ni mzuri, anahitaji ufikie lengo.
Ah, ngoja kwanza.
Mimi nakwambia kama rafiki yako, ili mradi ufikie lengo kama nilivyofikia mimi, uwe na maisha mazuri.
No.
Idris, maisha yako ya kuigiza hapo ulipo.
Hapo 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 hapo. Kuanzia leo mimi na wewe basi, sawa? Na hapa kwa sasa pakanyaga tena.
Sawa?
Mimi naenda.
Nenda.
Achana na mimi.
Sihitaji kuwa na rafiki asiye na faida. Badilika. Ndugu wangu, unajua jinsi gani ninavyokupenda kutoka moyoni mwangu. Wewe ndio furaha maisha yangu, sitaki kupoteza hata kidogo.
Mimi pia nakupenda sana. Tena upo ndani ya moyo wangu. Kwa sijali kuacha.
Basi sawa. Pia nikuvalishe bana. Ah?
Asante.
Haya. Kwa makini.
Haya poa.
Bye.
Kwa nini wewe mtoto unakuwa uelewi? Nimeshakukataza mara ngapi kwa hapa ofisini kwangu mimi sikuhitaji. Hivi mimi nafanya biashara na kufaidisha wewe? Mimi mwenyewe na watoto, sawa? Wanahitaji kusoma, wanahitaji kula. Samahani, kuanzia leo sitaki nikuone ofisini kwangu. Shika. Na ukirudi tena hapa, miguu yako alalia.
Jambo.
Shikamoo.
Vipi, mbona kwenye mazingira kama haya alafu naona mtoto kule analia? Nini tatizo?
Namuuma.
Pole sana. Hebu nielezee kitu gani kimekukuta mpaka kwenye mazingira kama haya?
Babangu amefariki. Shangazi yangu alikuwa ananitesa. Tena nimeamua niondoke.
Pole sana, ila naomba usilie. Kamchukue mtoto tuondoke nyumbani, nitawasaidia. Nyamaza eh? Hapa ndo nyumbani kwangu. Jisikie uhuru. Kwa hiyo kuanzia leo maisha yenu, makazi yenu yatakuwa hapa. Kuwa na amani, jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani.
Asante Uncle.
Twende ndani.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo, naomba biskuti ya 200.
Sema.
Safi shema.
Asante.
Vipi lakini mzima?
Mzima.
Wapi tena mbona huko?
Basi sawa, mimi nimechoka kukaa kaa huko ndani, nimeamua tu nizunguke.
Ndio.
Kizurumu mali, dhurumu na kaburi.
Karibu lakini bwana, kwangu sio mbali.
Haya, basi poa.
Kuja hata siku moja uje nitembelea hapa.
Haya.
Vipi mbona mnyonge? Mbona mnyonge? Latifa. Latifa. Latifa, mbona una mawazo ya kiasi hicho?
Hamna Uncle Benji.
Sipendi nikuone uko kwenye mawazo ya kiasi hicho. Au sababu ya kutokusoma ndio ikuweke kwenye mawazo?
Nimemwona mtu yule ambaye ananifanya niwe katika hali hiyo.
Kitu gani?
Namkumbuka sana babangu. Na anapenda TV, unavyo shikilia remote kila saa.
Nataka kuwa msanii wewe. Na wewe baadaye uwe msanii kama yule pale anaitwa nani? Barnaba. Na wewe ushaanza kucheza remote. Ushajaribu ya kwanza, hii ya pili.
Alafu baba, mimi Jumapili nataka tuondoke. Nitoke mtende bichi, nichoka nyumbani.
Ila si nishawaambia kwamba Jumapili tunatoka wote tunaenda kufurahi.
Haya.
Lena. Lena.
Abe kaka.
Hebu tena.
Baba. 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 Shangazi! Shangazi!
Nini bwana?
Baba! Shangazi baba!
Kakaangu.
Kaka! Shangazi baba kafanya nini? Shangazi!
We mjinga. Yaani muda wote tu unajimwagilisha mwagilisha tu huko. Vyombo vile akoshie nani?
Shangazi namwagilizia, nikimaliza naenda kuosha.
Na mpaka sasa hivi hujafika saa ngapi? Eh? Tunakula mawe? Au tunakula hayo maua unayomwagilia? Sasa nakupa dakika hizi mbili, vyombo uoshe vile pale vitakate. Chakula ndani kiwe tayari na ndani pawe pasafi. Pumbavu wewe. Sasa hivi nakwambia. Hivi una akili timamu kweli? Zimekutimia kwenye hicho kichwa chako? Yaani kazi kibao zimejaa ndani, wewe umejikalisha hapa. Umeona hii ndoo? Unamisha kiuno chako pale. Unakaa kaa tu. Kwa misingi ipi yani kwa mfano? Unaniangalia nini? Unataka unitafune ah? Humu ndani kuna kuosha vyombo, kuna kudeki. Umekaa tu umetulia. Nyanyua kiuno hicho. Anaomba udeki kwa haraka. Nyoa. Sasa naingia ndani. Nirudi nikute bado unaniumiza kiuno na vyombo vichafu. Utanikoma. Nyoa.
Ika. Basi chezea tunakuletea remote. Shangazi, hichi si chakula sasa nakula mbwa.
Shangazi, hichi chakula sawa sawa na kula mbwa. Unakijua chakula cha kula mbwa wewe? Na kuuliza unakijua chakula cha kula mbwa na minywele yako? Pumbavu. Nyo, na mle chakula.
Hakika dunia ni mapito na binadamu ni wengi, ila wenye utu ni wachache. Kinachomtambulisha mtu sio sura, bali ni tabia.
Pole sana. Nakuomba usiwe kwenye mawazo kiasi hicho, nitakusaidia bega kwa bega. Sikulijua hilo, ila naomba usiwe katika hali kama hiyo.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Wewe fanya kama nilivyokuelekeza ili tupate urahisi wa kazi.
Sawa bwana Michael, basi acha nikutoe.
Sawa, si unajua muda. Bwana wewe majukumu ya kikazi.
Ehe, leo tunapika nini? Unataka ukae wapi?
Sawa, sijali. Nitakwenda kula tena.
Sawa, ila sasa
Tutamchukulia chai. Sawa? Hamna shida, sababu tutamchukulia chai. Na wewe tunakula unachotaka. Sawa?
kurejea mhudumu sisi
Ah! Bwana Benja.
Niambie bwana Idris.
Fresh mama zawadi.
Safi sana bwana, karibu.
Ah, asante.
Karibu sana.
Baba. Jambo.
anko nenda kwa sababu.
Haya. Sasa ndugu yangu, nimepata zana mitatu.
Zari gani hilo ndugu yangu? Sijaona wala sijalisikia.
Yule mwanamke alikuja kutambulisha siku ile anataka kuniachia mali zake zote, ni mimi namiliki.
Ah, eh.
Ila tu kitu kimoja, niwe mume wake.
Karibu.
Asante.
Karibu. Idrisa.
Yes.
Hapa ndo ninapoishi. Unaiona nyumba? Iko kwa ajili yetu, yangu, mimi na wewe.
Kweli.
Latifa! Sijui wako wapi.
Unaisha watoto ndani.
Kuna watoto wawili nyumbani. Karibu. Basi tuende ndani.
Zena. Zena.
Ande. Vipi? Naona umetulia.
Vipi, uko unafanya shughuli gani?
Uko na ushusha vyombo huko.
Toka ulipoanza kuosha vyombo hujamaliza kama unaosha vyombo vya shughuli.
Tunakula nini?
Yaani nikiwa na wewe tena. Sisikii kabisa kula. Leo tunafunga somo makusudi.
Umeanza. Bwana sema tunakula nini?
Ah, kama unavyojua kitu cha ugali na mboga mboga, samaki, samaki mkubwa wewe.
Wewe tena kwa samaki. Sawa, basi mimi ngoja nikaendelee kuosha vyombo, nikimaliza nipike.
Ah, okay.
Bye.
Mungu anajua kuumba viumbe vyake. Sio mchezo. Kitonga hicho.
Ndugu yangu, yaani katika wale Mario mnaowasikia wanatajwa tajwa, ni wewe.
Yaani mzimu kwa ajabu ajabu haijaisha tu. Hapa mjini. Sasa ngoja, aka binti katoka tunaondoka hapa. Huyu binti ni binti yako au mtoto wa jirani?
Umeanza.
Ah, ndugu yangu.
Ndugu yangu umeanza. Haka kabinti kangu niko nacho hapa naishiishi nacho.
Si unajua tena nyumba yenye mtetea vijoga ni kaniki.
Angalia.
Basi mimi kwenye ukwacho maana. Kwenye ngoma gereza ni ndani bado.
Karibu karibu bwana.
Haina neno.
Hapa kama kwako.
Muda wote unajua.
Wakati wote.
Tena nyumba yenye mtetea. Haina neno.
Haya bwana, mimi sikutoi wala nini. Wewe nenda tu mwenyewe bwana.
Haina shida, haina shida. Haina shida.
Ah, nipumzike. Salome.
Ambie Benja.
Tambua bado nakupenda ingawa nakupa kazi. Sawa? Nakuomba sana uwe makini kwa kazi niliyokutuma. Usiweke mapenzi mtazamo moja kwa moja ukaacha kazi niliyokutuma. Tambua mimi bado nakupenda na nina wivu, ila kuwa makini sana. Sawa Salome.
Sijali Benja, wewe kwangu sitegemea majibu mazuri, kwa sababu mimi pale nimepata kazi na wala sijapata kitu chochote zaidi ya kazi. Kwa hiyo mimi sitokuangusha kwa hiyo.
Shukuru sana ukiwa makini kwenye hilo.
Haya poa, basi ngoja niende.
Kuwa makini.
Haya, sijali. Yaani nakupenda sana, hamna mwanaume ninayempenda zaidi yako.
Kweli.
Sure. Tena wewe ndio upo ndani ya moyo wangu.
Asante. Labda kwa
Nakuomba usije ukanisaliti.
yaani uzuri uliokuwa nao ni mfano wa tunda apple lililoanza kupevuka. Wewe ni mzuri, unavutia.
Sasa kinachoniumiza ndani ya nafsi yangu, yaani kilichobeba uhusiano kwenye nafsi yangu haya macho yako. Nakupenda sana. Nakupenda zaidi unavyonipenda.
Mimi pia nakupenda. Ila kulipo kufanyika bwana. Kila siku unanisikia.
Ah, asante.
Kwa hiyo tukitoka hapa tunaenda
Yes. Ah, tunaenda ghetto. Baby, karibu.
Nikaribia elimu. Nikaribia upumbavu. Nikaribia ujinga. Idrisa, nimetupa gharama zangu nyingi sana. Leo unakuja kunifanyia upumbavu hapa. Eh? Wewe kunifanyia mimi upumbavu? Nimekutoa wapi wewe mimi? Leo unakuja kunifanyia ujinga? Ila sawa. Na wewe kilichomkuta Kibeku na kanga kitamkuta.
Baby.
Unaona? Na umaskini huo unatuita. Hivi tutawezaje kumshawishi yule mpaka tuelewe?
Usijali mpenzi wangu. Atanielewa tu. Sawa. Acha niwahi.
Kweli.
Yeah.
Wewe tena hapa umefuata nini?
Naomba unipe nafasi ya mwisho mpenzi wangu. Haikuwa dhamira yangu wala sio kusudio. Na tambua kwamba mimi ni mwanadamu. Tumeambiwa kukosea. So kama nimekukwaza mpenzi wangu naomba unisamehe, lakini pale kwa ile uliponiona hakuwa na uhalisia wowote. Na pia hata Yesu mwenyewe alisamehewa 7 mara 70. So mimi mwanadamu kukosea.
Hivi nikwambie, katafute mtoto mdogo ukae naye chini kisha umuongope. Mimi ni mtu mzima na nina akili zangu.
Hivi nakosa nini kwako labda mpaka ifikia hatua niende kwa Salome? Salome ananipa kipi? Wewe ndo unaniambia kwa kila kitu. Atandanganya nini labda? So natambua kwamba mimi kwako ndo kila kitu. Yaani my everything. Sawa. Na pale ilikuwa ni mistake tu na hakuna kinachoendelea. Jenga basi hata moyo wa huruma mpenzi wangu.
Niambie mpenzi wangu.
Unajua nini Benji? Kama vile ulivyoniambia wewe, inawezekana ikawa kweli. Hata Idrisa naye hajui chochote wala hajui ukweli wowote kuhusiana na mali za Zena.
Ila sasa mpenzi wangu, naomba kuna kitu unisaidie. Sina wewe ndo msaada wangu sana. Nahitaji yule binti nimsaidie. Tena nimsaidie kutoka ndani ya moyo wangu. Sawa? Na wewe ndo msaada wangu mpenzi wangu.
Sasa nakuelewa. Usijali kwa hilo. Wewe nipange tu vizuri.
Okay. Nitakupa plani moja hiyo. Naamini mwenyewe utaipenda na hakuna atakayejua. Utaenjoy kwa hiyo.
Kweli?
Kweli, wewe mwenyewe utaenjoy.
Hai.
Sawa. Nakupenda sana.
Baba. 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 Shangazi! Shangazi!
Nini bwana?
Baba! Shangazi baba!
Kakaangu.
Kaka! Shangazi baba kafanya nini? Shangazi!
Baby, imani wasikanda hao.
Naam. Yeah, wow.
Nyie wakina nani mnaingia ndani kwa watu bila hodi?
Zena rafiki yangu, nakupenda sana. Na mimi ndio niliofanya hivi. Najua mwanzo ulikuwa unadhani mimi kuwa natembea na Idrisa, lakini si hivyo.
Ndio uingie ndani kwa watu bila hodi?
Kwa sababu tumeshaujua ukweli Zena.
Hapana. Naomba ukamate huyo.
Akamatwe.
Hakuna muda wa kupoteza.
Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Nakuomba usimame juu. Niache!
Kijana, nyanyuka.
Sasa mimi nahusiana nini? Ah, subiri kwanza afande.
Nyanyuka, nyanyuka, sitaki maneno mengi.
Ah, subiri. Ah, bwana sasa mimi kwa hiyo naanza
Binti, naomba uniletee ile glasi. Shika kitambaa hiki.
sasa mimi tutulie. Mimi nasuka nini afande? Mimi nasuka nini afande?
Shika hiyo, shika vizuri. Niletee glasi hii.
Afande anaumiza sasa. Ah,
Yeah.
sasa afande huyu una maoni sasa afande. Mimi sijahusika na chochote afande. Sasa mbona nimenya mikono mimi sielewi ujue. Sasa glasi mara mimi afande.
Fungua mlango hapo.
Latifa mambo pia afande anatia basi ananiumiza afande. Afande ndio.